Kaka yako sisi anatuchukuliaje? Anatuchukulia anatuweza sana au nini? Maana yeye mkuza anapokuja nyumbani amezungumza maneno makali kiasi kwamba anashindwa kufahamu kama pale anakaa binadamu nini maana yake. Sasa mtoe humo ndani, mwambie mwanaume mwenzako anakusubiri nje.
Niko hapa hivi.
Mke wangu, leo ndo nimegundua kwa nini Kibiriti huwa anaendaga makaburini. Nimeenda makaburini na nimefukua. Baada ya kufukua sijakuta mwili, nimekuta mgomba, ndio huo ambao unauona.
Mme wangu, umepata wapi ujasiri wa kwenda makaburini peke yako hata kunishirikisha?
Ni kweli, lakini si kila kitu naweza nikamwambia mwanamke. Kuna vitu vingine vinabaki kiume.
Haya, nipe nikahifadhi ndani.
Huu nitabaki nao mwenyewe, na kupitia mgomba nitajua kila kitu.
Kuna nini hapa kinachoendelea? Mbona sielewi?
Mimi nilikuwa mwanamke ambaye nikialikwa shughuli kama nipo Kigamboni, shughuli kwa Mbagala, hata kwa mguu niko tayari kwenda. Si unanielewa?
Jua.
Imani tu nikakicheza kigodoro, nicheze singeli, nitimue vumbi nionekane. Na biduka sarakasi mimi kama sina akili mzuri. Sijaishia hapo. Mimi kitambaa cheupe pale kama mtasema mimi ndo bodyguard, nilikuwa napanda juu ya meza. Si unanielewa? Keti la bia mimi nakunywa kama nakunywa soda. Lakini kilichonikuta, majini hata alipotokea, mizimu hata alipotokea, ikanitaka mimi nitibie. Lakini kinyuhalisia wangu mimi siyapendi haya maisha, sipendi kuwa mganga, lakini nitafanyaje? Na wao ndo wamenichagua mimi.
Hakika stori yako imenisisimua sana. Yaani nimejikuta ninalia kwa uchungu, nimeumia sana. Yaani nimelia hatari. Stori yako inanisisimua sana. Haki ya Mungu, umepitia magumu. Mwanamke wewe ulikuwa unaenda kupanda vitambaa vyeupe, sasa hivi nakuona kama vitambaa vina rangi kadhaa. Kutoka kwenye kitambaa kimoja cheupe na kuona sasa hivi una rangi tatu, nyekundu, nyeusi na vitambaa vingine vingine vingi.
Binadamu tumebadilika, dunia ya sasa tumekosa huruma, tumekosa dira. Dunia ya sasa kizaza, nafanya mabaya na uadui umekithiri, tena una haya, hauna haya. Mambo natokea kwenye dunia ya kushangaza, uchawi umeumiza wengi, binadamu badilika, kizingiti.
Sogea hapo. Sogea hapo. Ehe. Mbona umekuja peke yako?
Kulabwa sijamuona kaka.
Hivi unahisi mimi ni mtoto mdogo kama wewe? Taila, mento, chizi. Nyamalwa, sitaki kukufanyia tukio mpaka marehemu baba akajisikia vibaya. Mimi ninajua kabisa wewe unajua mdogo wako yuko wapi. Kama hayuko shule atakuwa kwa mwanaume huyu.
Ule muda ulioniambia niende nikamtafute, wakati naelekea maeneo ya shule nikakutana na marafiki zake ambao naongozana nao. Nikawaulizia wakaniambia Kulabwa tangu saa 4 hawajamuona tena. Ikabidi nifike hadi shule. Walimu nao pia wakaniambia hivyo hivyo, tangu alipotoka mapumziko hawajamuona tena darasani. Kwa hiyo sijajua tena alipo.
Hakuna cha kutokujua hapa.
Binadamu tumebadilika, dunia ya sasa tumekosa huruma, tumekosa dira.
Kaka wewe.
Naam, naam.
Habari vipi ndugu yangu?
Salama.
Sasa bro, dada anaumwa Kiberiti, hata wengi taarifa ameshindwa. Shida nini kwani?
Wewe nani alikwambia Kiberiti anaumwa?
Nimesikia tu mtaani kwenye pita pita zangu kuwa ndugu yangu Kiberiti anaumwa.
Umesikia, lakini mimi sijakwambia. Alafu sio kila ngoma inayopigwa lazima ucheze. Kuna zingine za wachawi, achana nazo. Kwa hiyo sijahitaji mawazo yako, na kama ningehitaji mawazo yako ningekutafuta. Sijawahi kuamini katika maisha yangu mawazo ya mtu mfupi.
Kaka, huyo mtu mfupi unayemdharau wewe ndiye aliyegundua ngazi. Sina pesa ya kukusaidia, ila nitakusaidia hata mawazo pia vile vile.
Mimi nikwambie kitu kimoja tu. Acha umbea, acha unafiki. Sebene la mchana huchezwa na watoto na sebene la usiku huchezwa na watu wazima.
Mungu anajua kumpa mtu stahili yake. Mungu kakupa fungu lako. Ameona kabisa huyu mtoto nikimwacha ataenda kunyorodoka, ataenda kuwa mtu mbaya, muuaji, kili kankili, mdangaji. Akaamua akupe uganga utambe nao. Sasa unatamba nao kwenye mapoli, sio kiwanja nani, kiwanja sio kitambaa cheupe huko. Sawa bana, shukrani sana kwa yale ulionitendea. Nimeona mkono wake Bwana umenitendea mambo mema mazuri ya kupendeza. Bana, mimi nilikuwa nataka sasa nirudi nyumbani kwa Njomba Mali. Nini nikamuone, maana nimemwacha masaa mawili matatu, anajua kanimisi hatari.
Aya, sasa ukishaenda huko nyumbani usisahau kumleta huyu mjomba Mchumali nimtibie. Yaani mimi namtaka huyo. Nataka ninyonge, yani akifika huko. Yaani nitamtibu kwa kumnyonga, navuta ndevu. Ana imani atakuwa na ndevu.
Yaani ana ndevu. Zipo zimekaa kimanyako nyako, si ndevu, yani hata rangi zinanichanganya, si ni nyeupe, nyeusi, za blue, si rangi gani hizi. Lakini anazo ndevu yule. Unaona? Ila sasa atembee kikongwe yule kazeeka.
Mimi nitamnyoosha. Na imani kidogo si dishi. Hapa nitakuja kuliweka vizuri dishi yake na kasa na chaneli zote zitasoma.
Eti. Atajua ajui, maana naona kwa ni mjuaji kweli yani. Sawa. Mimi nitaenda kumleta Njomba Nchumali kwenye wheelchair. Unaona? Lakini hizi siku mbili tatu hizi sina nauli za kuondoka kwenda mkoa. Kwa hiyo nilikuwa naomba nikae hizi siku mbili mbili tatu hizi nivumilie vumilie, kama kuna sehemu ya kwenda kupiga hata kulima lima huko nalima napata nauli naondoka naenda kumchukua Njomba Nchumali.
Basi sawa, bwaga. Mimi nimekubali wewe utabaki hapa kwa sababu hata hivyo mimi hapa niko peke yangu, utanisaidia kazi za hapa. Ila tu tutakuwa tunavumiliana. Nitakachokuwa nakipata nitakuwa nakupa hivyo hivyo, nikikosa huo unanielewa.
Oho, Masalo vipi? Kama kawa.
Habari yako?
Safi kama kawaida.
Nyi vijana mbona huwa hampendi kunipa shikamoo yangu?
Samahani, shikamoo.
Haya, marahaba. Unasemaje?
Masalo, samahani. Kuna jambo kidogo lina uzito. Naomba tupate nafasi tukae kidogo tuzungumze.
Kama yuko kwa mwanaume na huyo mwanaume unamjua, nenda ukamchukua umlete hapa.
Hapana kaka, mimi sijui lakini
usinitafutie kesi ya mauaji. Usinitafutie kabisa. Takunyonga misichelewi hapa. Dakika mbili zimo, dakika mbili hazimo. Sijui naelewa vizuri. Kama kaenda kwa mwanaume, akatoka kule akafika hapa nyumbani, kichefuchefu, mimba, mimi nilee toto la mtu ambalo silijui. Nyanyuka hapo sasa hivi. Uende ukamchukue mdogo wako. Hivi unielewi? Kwa hiyo unavunga msiri, unajificha, unamficha huyo mwanaume, unaficha kwa mdogo wako hayuko kwa mwanaume. Sasa huyo mwanaume aliyemchukua mdogo wako, nenda nawe huko mkaolewe, muwe wawili, toka hapa. Toka urudi naye baraka. Takuwa wewe bwana Isaya. Pumbafu. Na hii safari itakuwa kwa mbwembwe hii.
Wanafunga mataira. Mimi mento sina akili kabisa hata kidogo. Mnanichezea chezea hapa. Tokeni wote, naenda kumfuata mke wangu na kuja hapa naishi naye.
Na sasa ndugu yangu, kuna jambo moja nataka utusaidie. Unajua sisi na wewe sio tu ukaribu, wewe ni ndugu yetu. Anavyojua kawaida ya ndugu huwa wanabebana kwenye kila changamoto. Ni kweli umemuona mdogo wangu na Kolabo, na nimekaa vizuri na mdogo wangu, nimemuuliza vizuri Moima, akaniambia ni kweli alikuwa na Kolabo, na kwa tetesi zinazoendelea huyu Kolabo haonekani. Sasa wasiwasi wangu lisije likatokea la kutokea, Moima akawa matatizoni. Kwa hiyo shida yangu mimi nilikuwa naomba sana ili swala uliflashi, yani tulifanya likawa siri, liishie hapa hapa, lisije likasambaa ikaje kuwa tatizo. Ndugu zake wakaja kagundua kwamba alikuwa na Moima, yeye ndo atakuwa shahidi wa kwanza.
Ehe, hivyo hivyo. Omi, nyinyi ni vijana ambao mmekuwa hapa na waona na wajua vizuri sana. Labda wewe nikutoe wasiwasi, kwa sababu mwanaume ameumbwa na kifua pamoja na koromeo.
Nashukuru sana.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri hapo.
Ila Omi, asali ni tamu sana. Narudia, asali ni tamu sana, ila ina kasoro.
Sasa Masalo, mbona kama mwanzo tulikubaliana vizuri, hapo sasa hivi unaniweka kwenye mabano, nishike lipi?
Sina hiyo maana. Na kasoro ya asali kwa sababu imetengenezwa na uchafu na mdudu nyuki. Mimi niko sambamba na wewe.
Basi mimi niseme nashukuru sana. Tuko pamoja. Basi naomba unisaidie ndugu yangu, chonde chonde, niko chini ya miguu yako.
Usijali Omi, kuwa na amani.
Mfia nangaika kumzika, kiuchawi wamechukuliwa, watu nashindana uchawi, wengine narogana. Hey, yule amekosa mwana huruma. Kizingiti, kizingiti, kizingiti.
Yaani kumbe watu weupe wakiwa machizi wanakuwa kama zombi.
Mkuza.
Binadamu tumebadilika, dunia ya sasa tumekosa huruma, tumekosa dira. Dunia ya sasa kizaza, nafanya mabaya na uadui umekithiri, tena una haya, hauna haya. Mambo natokea kwenye dunia ya kushangaza, uchawi umeumiza wengi, binadamu badilika. Kizingiti kimezua balaa, kizingiti kimeleta shida. Huyu katembea na mwanafunzi chumbani kamfia, nangaika kumzika, kiuchawi wamechukuliwa, watu nashindana uchawi, wengine narogana. Hey, yule amekosa mwana huruma.